Hey everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi napika muhogo wa nazi na fresh samaki. Lakini kabla tujaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, so please click the link, itakuwa kwenye description box. So leo unahitaji vitu kama hivi: samaki, samaki yoyote, alafu unahitaji tangawizi na vitunguu swaumu, chumvi, nazi. Tutatumia nazi mbili, nazi ya unga na cream kama hiyo unaiona katikati, alafu na chumvi nyingine, pilipili, mhogo. Mimi nimetumia huu mhogo ni frozen, lakini kama una mhogo fresh is okay, unaweza kutumia. Na ukiitia wa frozen unaweka kama hivi kwenye sahani, alafu saizi tutaanza kuchemsha. So tia kwenye sufuria, weka na maji, chumvi, alafu ufunike, wache uchemke. So now tuta marinate samaki na tangawizi, vitunguu swaumu na chumvi. So paka vizuri kama hivyo, ukimaliza itie kwenye fridge. Alafu mimi nimefanya hii usiku, next day ndio nikaitumia. Mhogo wetu hivyo unaendelea kupikwa, then nenda uanze kukatakata coconut cream. Alafu tazama kama mhogo wako umeiva. Ukiiva, yani usiive sana, katikati tu, weka nazi yako, alafu hiyo nazi itayayuka yenyewe. Ukija tena nazi yote yanaonekana kama hivi, alafu shake hiyo sufuria kuwa mhogo usiungue. Saizi weka samaki yako juu kama hivyo, yayusha maziwa ya coconut na maji ya moto, alafu kila kitu kiwe sawa, tia kwenye samaki, tingisha tena sufuria kama hivyo. Hiyo inasaidia vitu visiungue, yani mhogo usiungue. Kama unaona maji madogo, basi ongeza, weka pilipili, alafu iache ichemke kama hivyo, usifunike this time. Ukiona upande mmoja umeiva wa samaki, then ugeuze kama hivyo. Geuza samaki zote, uwe careful usizikate. Alafu ukiona mhogo umeiva, basi tazama kwanza kama una uhakika. Alafu ukiona ukifanya hivyo mhogo uko very very soft, hiyo ni sign kwamba mhogo wako wote umeiva. By then na hizo samaki zitakuwa zimeiva. Alafu toa kwanza samaki, weka pembeni, toa zote moja moja, weka kwenye sahani. Alafu still I'm trying to remove that. Okay, so hivyo umemaliza, basi changanya mhogo wako vizuri kama hivyo. Mhogo ulikuwa mtamu, ulikuwa na unga na oh, this mhogo. Anyway, weka kwenye sahani kama hivyo. Alafu ukimaliza weka samaki zako na tia mchuzi wa nazi juu vizuri kama hivyo naona. Alafu tumemaliza kupika. Hivi ndivyo kila kitu inaonekana. So yes guys, kama mnataka recipe nzima iko tayari kwenye ukurasa wangu, alafu nitaacha link kwenye description box. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Na please usisahau kuturn on notification button uweze kupata video zote nikituma hapa kwenye YouTube. Kama unataka catch up na mimi, then please follow mimi mtandaoni wote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote hapa katika hii channel, basi naomba andika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, popote tu ni sawa. I hope tuonane tena siku nyingine. Thanks, bye.